Sasa tunashangaa kwamba mtu anaitwa Mheshimiwa Ng'eno na mheshimiwa anaitwa Sudi wanazungumza maneno yao kutoka katika vinywa na akili zao, na baada ya kuzungumza kulingana na uwazi wa akili zao na kulingana na katiba ilivyoambia kuna uhuru wa kuzungumza, badala ya wao kuandamwa na kuulizwa kwa nini mnafanya mambo haya, inaonekana kwamba wapinzani wa serikali ambao mmoja wao ni chama cha ODM, chama cha Wiper na vyama vingine ambavyo tulitakiwa kuwa katika upande wa upinzani, wamepata mwanya na nafasi ya kuweza kukashifu kwa lugha ambayo haieleweki naibu wa rais. Tunataka kutoa kwa uwazi hapa kwamba Ruto katika matamshi yake kutoka mwanzo amezungumzia heshima ya rais wake na heshima ya ofisi yake na heshima ya Wakenya. Kwa hivyo kukimbia na kuzungumza na kumwambia aombe msamaha, ama kwa hakika mimi nataka kuwaambia waliozungumza mambo hayo wamekosea sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliposhikwa, mimi nikiwa mmoja kati ya wale Pangani sita, kulikuwa watu kutoka Jubilee na kulikuwa watu kutoka NASA. Tulihusishwa na matamshi ambayo wengi wetu mpaka sasa hatuyajui. Lakini mbali na kuwa tulihusishwa na kushtakiwa, hakuna siku hata moja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliambiwa, kwa sababu Muthama alisema hii, Aisha Jumwa alisema hii, Mheshimiwa Bosire amesema hii, Mheshimiwa Junet amesema hii. Sasa nyinyi kwa sababu mmesema juu na kwa niaba ya Rais Raila, Raila aombe msamaha kwa Uhuru.